Chombo kama design hii hapa. Tukitest na sisi round ambazo wanazifanya Princess Hafsa akiwa na wenzie. Sasa leo na mimi nimepata bahati ya kuweza kupanda kwenye chombo ambayo huwa anafanyaga nayo sana mauaji. Hii hapa. Kama unavyoona tumebebwa mchomo nikiwa mimi na
Feti.
dada Feti. Lakini dada Feti ushazoea sana kubebwa hivi, si ndio?
Shazoea.
Ushazoea.
Na namwamini mara kibao tu.
Hii mara ngapi labda nakubeba leo? Mara kibao.
Na namwamini dereva wangu.
Sio mara moja. Bana, mchomo upo kama hivi. Tumepanda zetu mishikaki hapa. Na sisi tunapiga raundi ambazo huwa mara nyingi sana dada Princess Hafsa huwa anazifanya akiwa na marafiki zake. Lakini na sisi tumepata nafasi leo kukutana naye na kuweza kupanda, kuweza kuona kwamba udereva wake uko vipi. Je, ni mzuri sana kwenye udereva au unasemaje Hafsa?
Niko vizuri barabarani.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Na pia unaendesha huku unafanya mahojiano.
Ya, naweza.
Je, umakini utakuwepo kweli?
Umakini upo 100%.
Umakini kama kawaida.
100%. Off kwako tu.
Ndio.
Eh.
Bana, hii ruti itakuwa na kilomita ngapi? Wewe kilomita ngapi ambazo unaweza kutembea na pikipiki?
Mimi natumia kilomita nyingi sana.
Kilomita nyingi.
Nyingi, naweza nikatumia, yani naweza nikatoka hapa mpaka hata Mlandizi nafika.
Na ndizo unafika.
Ya.
Je, ushawahi kuwaza kwamba unaweza ukatembea safari ndefu kutoka hapa mpaka Morogoro?
Hapana, sijawahi. Na pikipiki siwezi.
Yeah.
Siwezi.
Kwa pikipiki kufika mpaka Moro huwezi.
Haya, siwezi.
Lakini safari yako mpaka Kibaha nini unafika fresh.
Bye, nafika fresh.
Hiyo ndo safari yako ambayo unaona itakuwa ndefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ruti za Bagamoyo, si Bagamoyo, si wapi, Chanika huko unafika.
Zote nafika, Viwege kote huko nafika.
Hivi ikitokea mashindano ya bodaboda au mashindano ya wadada kuendesha pikipiki, wewe unadhani utakaa namba ngapi?
Nafasi ya kwanza.
Kwa nini?
Na yani najiamini. Najiamini sana kwenye pikipiki.
Unaamini kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukuzidi katika swala zima la kuendesha pikipiki?
Sijaona.
Hujaona?
Sijaona.
Kwa hiyo ni namba moja.
Ya, najiamini na naamini nitakuwa namba moja.
Yeah. Kwa nini unasema kwamba wewe ni namba moja? Labda ni una uzoefu wa kuendesha mara kwa mara au kitu gani ambacho kinakuaminisha mpaka useme kwamba wewe ni namba moja kwenye uendeshaji wa pikipiki katika wanawake?
Nina uzoefu wa kuendesha pikipiki kwa kweli.
Una uzoefu.
Sio kwenye kuendesha, hata kutengeneza pia.
Okay, wewe pia ni fundi.
Ya.
Okay, ni bodaboda lakini pia ni fundi. Okay. Bana, hii hapa ni safari tumetoka anapoishi Princess Hafsa na tunaelekea katika sehemu mbalimbali kupima kilomita kwamba tutafika kilomita ngapi tukiwa naye katika safari hii ambapo sisi tukiwa kama abiria sasa. Niko naye hapa, niko na dada Feti. Dada Feti ni mzoefu sana kubebwa na Princess Hafsa, si ndio?
Ndiyo.
Hivi anakufundishaga pikipiki kweli?
Yeye ananifundisha.
Na wewe ulitamani kuwa anaendesha pikipiki baada ya kumwona yeye anaendesha, si ndio?
Ni kweli nilianza muda mrefu ila nikaja nikaumia mguu nimeacha tena.
Ndio.
Ila alivyokuja huyo nikaa namuona anaendesha pikipiki na mimi nikatamani tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi ananifundisha.
Okay. Kwa hiyo uliumia mguu lakini ulikuwa ushaanza kuendesha pikipiki kabla hujakutana na Princess Hafsa, si ndio?
Ndio. Ehe, alikuwa ananifundisha anko wangu.
Okay. Okay, kwa hiyo baada ya kumwona na Hafsa pia anaendesha pikipiki ndio mkaunga mkawa marafiki tena ili aweze kukufundisha.
Ehe. Yeah.
Ni mmekutana ni muda gani sasa mmekutana wewe na Hafsa?
Huyu ni rafiki yangu wa kitambo toka shule.
Kumbe toka shuleni.
Tukaja tukapoteana, mimi nikaja nikaolewa na yeye akana maisha yake.
Ndio. Ya.
Nilivyorudi nyumbani na yeye akaja akahamia pale pale maeneo ya nyumbani, urafiki ukaendelea tena.
Okay. Na kumbe ni rafiki yako tukia shule.
Toka shule. Ila yeye alikuwa darasa la mbele, mimi nilikuwa darasa la nyuma.
Alikuacha.
Ehe.
Okay.
Ehe.
Okay, basi jambo zuri sana. Lakini sasa hivi wewe kwenye udereva. Kwenye udereva sasa hivi umejaa kiasi gani?
Bado yani ndo kwanza naanza anza hivi, yani labda kwenye barabara ya vumbi, kwenye lami bado.
Kwenye lami bado. Kwa hiyo Feti akisema nanili Princess Hafsa akisema bana naombeni mumpe Feti na yeye kidogo aendeshe, Feti uwezi, si ndio?
Bado kwa leo hapana, bado.
Kwa leo hapana. Kwa nini kwa leo isiwezekane?
Siko sawa.
Au uko sawa? Au bado mguu una changamoto?
Ehe. Hapana tu, mguu ni kitambo ushapona.
Okay, na mguu uliumia, ilitokea shida gani mpaka ukaumia mguu?
Shida kwenye kuvuta upande wa pikipiki. Kwa hiyo nikaja nikaivuta kwa nguvu. Kwa hiyo ile pikipiki kama ikawa imeruka hivi kanibidua.
Yeah.
Nilikuja kudondoka ile pikipiki ndo kaniangukia kwenye mguu upande wa kushoto.
Okay. Kwa hiyo mguu ukashtuka.
Ukashtuka, ulivimba.
Okay.
Ndio hivyo. Na familia yangu ile swala hawajalipenda kabisa. Naomba wachane nalo.
Okay. Sasa kama familia yako haikupenda ili swala la kuwa unaendesha pikipiki na sasa hivi tena unajifunza pikipiki, wanakuchukuliaje?
Hawajajua bado.
Hawajajua.
Yeah.
Ikitokea siku wakajua kwamba bado tena unajihusisha na swala la pikipiki,
Mpaka kisha kuja kujua na mimi nishajua kabisa. Kwa hiyo itakuwa isumbui.
kwa hiyo itakuwa isumbui.
Ehe.
Okay, ana umakini gani Hafsa katika ufundishaji wa pikipiki? Ana umakini gani sana?
Umakini wake mzuri.
Au kitu gani huwa ambacho anakuhimiza sana kwamba ukiwa unaendesha pikipiki?
Niwe makini kama hivi nikiwa kwenye barabara niwe makini na kitu na pikipiki
Ndio. Ndio. Uwe makini.
na barabarani.
Ndio.
Ehe. Na niwe makini pia na idea yangu ninayotaka kufanya.
Okay. Kwa hiyo huwa anakusisitiza sana kwamba uwe makini barabarani, lakini kitu kingine
Kama hivi akiwa anaendesha pikipiki muda mwingine anakuwa ananisema, wewe kila siku unapenda upakizwe pikipiki tu. Hebu wewe na ehe, jitahidi na wewe uwe unanipakiza pikipiki.
okay. Anataka naye apakizwe sasa.
Sio kila siku nipakize wewe. Kama hivi nimechoka na unakuwa unanisaidia unaendesha pikipiki.
Okay. Sasa Hafsa anakufundisha pikipiki, lakini labda unaonekana wewe labda kidogo una uoga katika udereva.
Ni kweli hujaongopa.
Sasa hasa kwenye lami.
Hasa kwenye lami.
Kwa nini unaogopa kwenye barabara ya lami?
Sijui naonaje, yaani naogopa. Yaani ile pilika pilika ile ya magari magari nini
Kama hivyo umepigiwa honi, kama pale lori limetupita, lakini umeona udereva wa Hafsa
Hajashtuka wala hajatetemeka, ehe.
hajashtuka. Naona. Hafsa, kitu gani huwa unazingatia ukiwa unafundisha Feti pikipiki?
Kwanza nazingatia usalama wake.
Ndio.
Alafu pili namwambia kwanza akili yako iweke hapa na unachotaka kufanya.
Ndio. Akili yake asiiweke mbali.
Namwambia weka akili yako hapa, na ukiweka akili yako hapa utajua unachokitaka utakipata, yani utakipata hivyo tu.
Yeah.
Umakini muhimu sana, hasa kwenye tahadhari, yani kama hivi katika usalama, huwaga namwambia avae, kuna nguo za kuvaa katika kufundishana, sio madira kama haya.
Yeah. Okay. Lakini wewe kwa sababu tayari ushaiva, ushajaa, dela ni kitu cha kawaida sana kwako, si ndio?
Kawaida. Kasoro mini tu ndo huwa situmii hiyo kuvaa.
Ndio.
Suruali, gauni yoyote, sketi navaa naendesha.
Okay, kitu gani alishawahi kukuboa Feti kipindi unamfundisha pikipiki?
Upangiliaji wa gia na uvutaji wake wa mafuta anakosea.
Yeah. Okay. Yani anakuwa anavuta sana lesi au anaondoka na namba 4 au inakuwaje?
Hajui kubalance hapa, nijue nitoke vipi, ndo hicho tu basi.
Ndio.
Lakini katika tu yani kufanya vile vitu ambavyo vinavyotakiwa kwanza kwenye pikipiki kabla haijawaka anajua.
Ndio. Lakini vitu ambavyo anakuboa zaidi ni kuongeza lesi na gia.
Hapo tu kwenye kuvuta mafuta mengi alafu yasiokuwa na mpango.
Okay, wewe ndio dereva wake. Mpaka sasa hivi ana mapungufu gani ambayo unaona kabisa uko unamfundisha unaona huyu bado?
Mapungufu yake hapo tu kwenye uvutaji wa tu wa mafuta hapo tu basi.
Uvutaji wa mafuta tu. Okay, ni vingine ndivyo hivyo tu.
Na mvivu wa kupiga honi.
Okay. Sasa honi zake huwa anafanyaje labda? Kitu gani ambacho huwa anakifanya labda?
Anatumia mdomo, anatumia wewe toka hapo. Ni hivyo.
Bwana, safari yetu bana inatufikisha hapa tuliposhuka, lakini tumeenjoy kiukweli na tumeuona udereva mzuri sana wa Hafsa. Hafsa bana, hongera sana. Wewe ni dereva mzuri sana.
Asante. Asante.
Bana, makampuni mbalimbali ambayo mnamwangalia hapa Hafsa, huyu ni dereva mzuri sana, sio tu pikipiki lakini mpaka magari makubwa anaendesha. Kwa hiyo hii ni fursa sasa kumtafuta mwanadada huyu hapa muweze kumpatia fursa. Au unasemaje Hafsa?
Yeah. Naomba fursa hiyo niwe, yani ninachokihitaji mimi niwe ambassador sana, yani wa bidhaa mbalimbali ya mapikipiki, ya magari, ya yani bidhaa mbalimbali, nguo nini pia naweza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza pia kupromote labda bidhaa za watu. Unaweza.
Naweza.
Okay. Kwa hiyo unaweza kupromote pia, lakini pia uko kwenye swala la vyombo uko vizuri.
Niko vizuri.
Okay, kwa hiyo wanakutazama hapo, wanakusikiliza, wanabidi wafahamu kwamba Feti vitu vyote hivi anaviweza, si ndio?
Ndio.
Ngoja asogee kidogo, maana saizi alikuwa akasimama barabarani, atoke kidogo. Atoke kidogo ili tuweze kuendelea vizuri. Okay, kwa hiyo ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Okay. Bana, ni dereva mzuri sana. Mimi nimeenjoy kiukweli, nimeenjoy na udereva wake, lakini pia hata Feti pia hapa kaenjoy. Wewe unasemaje? Au ushamzoea?
Nimeenjoy. Nishazoea na naenjoy pia.
Au katika siku zote ambazo huwa anaendesha pikipiki, siku gani ambayo uliona kabisa leo Feti, leo Hafsa kazingua?
Hapana, hajawahi kuzingua.
Hajawahi kuzingua. Okay, sawa bana. Bana, big time sana. Sisi tulikuwa na Princess Hafsa, lakini pia tulikuwa na mwenzie rafiki yake ambaye anatambulika kama Feti. Tuko mtaani, kwa hiyo kuna mengi sana tutaendelea kukujuza. Mimi naitwa RFest, nyuma ya kamera yuko Deo Massawe. Na hii hapa ni Tikibongo TV pamoja na Deo Massawe TV. Heshima za pekee kwa wewe ambaye umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Tutatumia Tikibongo TV na Deo Massawe TV. Si huwa tunaweka dole gumba afu tunasema mia mia. Otherwise game over. We out.